Wakati sakata la usajili wake kwenda Simba likiwa bado halijapata mwafaka, beki Lameck Lawi ameibua msala mwingine baada ya aliyekuwa mlezi wake Mlinda Lusana kudai kuambulia patupu kwenye mauzo yake, ambapo mchezaji huyo hapokei simu huku akitishia kumburuza mahakamani. Mlinda ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kukuza vipaji vya soka cha Misungwi amesema aliingia makubaliano ya kunufaika na asilimia 10 ya mauzo ya mchezaji huyo, lakini mpaka sasa hajaambulia chochote tangu aliponunuliwa na Coastal Union kutoka Copco FC hadi sasa ambapo inadaiwa yupo nchini Ubeligiji kucheza soka la kulipwa.
2017 nikawa nimeingia kwenye mashindano ya kwa ajili ya kucheza ligi daraja la 4 then ligi daraja la 3. Ndio pale nilipoamua kukusanya watoto na mmojawapo ni Lameck Elias Lawi ambaye ni mtoa Bunda. Nilikuwa na striker mwingine anaitwa Abdalla ndio nilikuja nao pale, lakini yeye yule Abdalla aliondoka, nikabaki na Elias Lameck Lawi. Baadaye yule mtoto kakaa kule Musoma, nikaanza kumtafuta kwenye simu, simu yake haipatikani, simu yake haipatikani, simu yake haipatikani. Nikamtafuta mama yake. Mama yake ananiambia nimemtafuta kijana, akasema ile atakapoingia. Nikamwambia mbona namtafuta kwenye simu yangu hapatikani? Mama yake kunipa majibu yaliyo sahihi, nikaamua kuachana naye. Nimekaa kimya. Baadaye ameenda kwenye mashindano ya Kagame, kwenye mvutano Lameck Lawi ya kuweza kucheza. Nimekuwa nikitizama tu nikisikilizia, lakini baadaye mwisho wa siku mtoto imeonekana ampelekwa Ubelgiji. Sasa mimi nikajiuliza haki yangu naipata wapi? So mimi mtoto nimehangaika naye toka mtoto na haieleweki mimi wa mtoto mpaka kuja kuonekana hapo nimetumia gharama kiasi gani, vifaa alivyokuwa natumia nimetoa mimi, afya yake mimi ndio nilikuwa nikiilinda. Lakini kinachokuja kuonekana kuna watu baadhi wanakwenda kufaidika. Mbaya zaidi, Baraza ambaye ni mtu ambaye sasa nilimkabidhi kwamba aweze kufanya hili zoezi, alafu nilipompigia simu kwenye simu akaonekana yuko nje. Nikatafuta simu nikampigia simu kubwa. Akapokea simu yangu, akanipa siku 3 kwamba ndani ya siku 3 nataka niongee na mwanasheria wangu huku Ulaya tuone tunafanyaje. Kwa sababu basi nimwambiaje mimi nahitaji kushtaki.
Labda hapo kwa Baras. Baras ni nani?
Baras ni mkurugenzi wa kituo kimoja cha kwa sasa hivi ni wakala wa mambo ya wachezaji. Ila ana kituo kimoja hapa Magu. Kwa hiyo sasa yule bwana Baras mimi nimemtafuta kwenye simu akanipa siku 3, lakini ile ya siku 3 ndio ikawa imekaa kimya. Mwisho wa siku Baras apokee simu yangu, ukimpigia nakwambia subiri nakupigia, subiri nakutumia message, subiri nakutumia, nakupigia, matokeo yake imekuwa kimya. Lakini mimi makusudi yangu ni kwamba kwa sababu yule mtoto makubaliano auzwe na mimi nipate staki zangu. Kama kwa sababu mimi sijapata staki zangu ndio maana nimeamua kuja kwenye media, na kama haitoenda sawa inabidi mimi niende mahakamani kwa sababu ili niweze kupata nini? Niweze kupata haki zangu. Kwa sababu nimehangaika na yule mtoto, lakini watu wanaonufaika sio watu ambao wamemkuza yule mtoto. Nina mikataba yake yote wa kwake mimi na yeye na mwanasheria, na pia na mkataba wa kwake kutoka kwangu mimi kwenda kwa Balas. Lakini pia na vielezo mbalimbali wakati anatoka kwenye timu ya mkoa kule, kuna zile zawadi alizopewa aliziacha nyumbani kwenye kituo na zenyewe pia ninazo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye ni halali, mimi ni mmiliki halali wa Lameck Lawi, au wengine ni watu tu ambao wamepata wameona mtoto kaonekana, basi ndio hivyo. So wenzetu wako juu. Kweli kuanzia mtoto yuko Coastal Union sijapata chochote, na hata sasa hivi ampelekwa Ubelgiji pia sijapata chochote. Sasa nahitaji staki yangu kwa sababu mtoto mimi nimemkuza, nahitaji kupata gawio langu.
Jitihada za kumtafuta Lameck Lawi au familia yake zinaendelea ili kuzungumzia suala hili. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.